Mtazamaji wa Njiwa Media Online Television ya kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Naam, kwa sasa picha hii ikiwa inaonekana mubashara kabisa kutokea maeneo ya Rungwe Mission palipo na ofisi kuu za kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, ambapo ndipo panapopatikana ofisi za Njiwa Media. Naam, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine ambao tunakwenda kuangalia yale matukio matano ambayo yalienda kufurahisha watu ama yalichukua nafasi kubwa sana na watu vichwani mwao hawataweza kuyasahau, ambayo yaliweza kujiri ama kutokea wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini ushirika wa Mahenge. Na ukumbuke kabisa kwamba tunakujia kwa udhamini mkubwa wa Lutengano High School, shule ambayo inafanya vizuri zaidi ndani ya wilaya ya Rungwe, huku ikiibuka kidedea ama nafasi ya kwanza kwa matokeo ya kidato cha sita mwaka huu. Mpeleke mwanao, kama ni mzazi mpeleke mwanao, mlezi mpeleke pia mtoto ambaye unamlea hapo. Lakini pia kama ni mwanafunzi tunakukaribisha kaanze sasa pale uweze kupata yale matokeo ambayo yanastahili. Hata wazazi ukirudi nyumbani basi wanaendelea kufurahia. Tukaangalie tukio la kwanza ambapo ilikuwa kuwasili kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwa siku hiyo, awakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Naam, aliwasili kama ifuatavyo. Twende tukaangalia likiwa ni tukio la kwanza.
Jamani, tupige makofi mengi wakati baba askofu ama kumpokea mgeni rasmi anaingia mwenye kipande chake cha mkoa wa Mbeya kuwakilisha ugeni mzito kabisa. Vijasikika vigelegele vya kutosha vya Wanarungwe wameongozana na mkuu wa wilaya hii ndugu yetu Jafari Aniu pamoja na viongozi wengine. Tuendelee kushangilia. Ehe.
Naam, tumekwenda kutazama tukio moja ambalo limepita likiwa ni tukio la kwanza, na sasa tunakwenda moja kwa moja kuangalia tukio la pili ambalo lilijiri pia na lilionekana kuwavunja mbavu, lakini pia kuwafurahisha watu wengi sana ambao walihudhuria maeneo ya Karasha pale katika harambee ya ujenzi, harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini ushirika wa Mahenge. Ni tukio ambalo MC Mwakipesile alikuwa akifanya utani kidogo na mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera. Hebu licheki tukio hili alafu tutakwenda kuangalia pia tukio la tatu.
Unajua umenipa hizi nazitunza, sio kama nimekula hizi.
Sawa, niko pamoja na hakuna shida mkuu.
Ila naweka mfukoni. Haya.
Kabisa na serikali wewe unatafuta maneno. Unaona tatizo.
Haya, sasa hapa nataka tuhesabu kwanza hichi kiwango kilichoko humu.
Tukio la tatu na la nne ni tukio ambalo linaonekana la kizalendo kweli kweli, ambalo watu wengi sana wamekuwa wamelizungumzia katika comments kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Njiwa Media. Hili tukio ni tukio la Comrade Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, akiwa anawalisha biskuti viongozi wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, wachungaji, lakini pia alikwenda kumalizia na kuwalisha watoto. Twende tuangalie tukio la tatu ambalo alikuwa akiwalisha viongozi, lakini pia tukio la nne tutaunganisha ambalo anakwenda kuwalisha watoto ikiwa ni sehemu ya kuaga.
Anayesimamia kazi ya ujenzi kubwa hii. Jamani, makofi mengi sana kutosha. Safi. Mheshimiwa.
Wekeza, wekeza mama, huko kuna matunda tele. Tuije.
Mtazamaji wa Njiwa Media, tumekwenda kuangalia tukio la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne, na bila shaka utakuwa nao umeenjoy kwa kiasi. Naam, kwa sasa tunakwenda moja kwa moja kumaliza kwa kutazama tukio la tano ambalo lilikuwa tukio wengi walilishangaa, lakini nimeona pia katika comments watu wengi sana wakisema hili bwana huwa halijitokezi mara nyingi, yani mara chache sana huwa kunatokea kitu kama hiki. Mimi sijajua, yawezekana pia unaweza ukaacha comments yako hapo chini kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tukio la tano ni tukio ambalo mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, hapa namzungumzia mchungaji Ezekiel Mwasamboma, ambapo alitumia dakika 8 tu katika mahubiri yake, kitu ambacho wengi walisema si jambo la kawaida, halijazoeleka.
Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, karibuni kwenye ibada hii njema, ibada ya kujiunganisha na Mungu, ibada ya kuweka agano na Mungu ili Mungu aingie kwenye maisha yako na maisha ya familia yako. Na Mungu atupe neema, abariki ibada hii. Amen.
Naam, nichukue fursa hii sasa kukushukuru wewe ambaye ulitenga muda wako kwenda kuangalia zile tano ambazo zilitengeneza kiki moja kubwa kweli kweli wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini ushirika wa Mahenge. Nikushukuru sana sana kwa kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo tunapatikana kupitia Facebook Njiwa Media, lakini pia Instagram tukipatikana kupitia Njiwa Media, YouTube pale ambapo video kabambe zimekaa pale tunapatikana pia kupitia Njiwa Media. Asante sana kwa sababu pia unachukua muda wako kwa ajili ya kwenda kutembelea website yetu ambayo inafahamika kama www.mctsp.org. Pale kuna mambo lukuki ambayo yanapatikana pale, ikiwa ni mambo yanayohusiana na kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Tulikuwepo hapa kwa ushiriki mzuri ama udhamini wa shule ya sekondari Lutengano High School ambao ndio walikuwa wakitupa nguvu. Kikubwa zaidi tunakuambia kwamba mtoto wako kwa sasa huna sehemu nyingine tena ya kumchagulia kwenda, mpeleke Lutengano High School ambapo shule yetu kwanza tunajivunia kwa kufanya vizuri katika matokeo yake, ambapo kwa mwaka huu hatuna 3 4 wala 0, sisi tuna 1 2 peke yake. Bwana, nikukaribishe mzazi na mlezi kwenda kusogea sogea katika shule ya Lutengano. Bila shaka unachokiona hapo mbele ni pamoja na namba za simu ambazo unaweza kupiga kwa ajili ya kuwasiliana moja kwa moja na mkuu wa shule ya Lutengano ambaye atakupa maelezo zaidi. Mimi naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media, media ya kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Mpaka wakati mwingine, karibu Rungwe, karibu Rungwe Mission, karibu Njiwa Media, karibu mkoa wa Mbeya.